Namshukuru Rais wetu Dr. Samia Hassan Suluhu kwenye tawi langu. Pale hospitalini tuna mradi wa ujenzi pale, ameleta milioni 750. Mbali na hapo tena kuna mradi mwingine wa barabara kutoka station ya Bukura kuja kwenye barabara itaungana kuingia pale hospitalini ambayo ni sawa sawa na milioni 500. Tawi langu tu rais ameshaleta kiasi cha shilingi bilioni 1.2. Kwa hiyo tunamshukuru sana.
Ni mkutano mkuu wa tawi la Nyalikungu A la Chama cha Mapinduzi hapa wilayani Magu mkoani Mwanza. Chama cha Mapinduzi tawi la Nyalikungu A wamekutana katika mkutano wa kawaida wa mkutano mkuu kwa ajili ya kujadili maslahi mbalimbali na shughuli za kisiasa katika tawi la Nyalikungu. Chini ya mwenyekiti wake Mwalimu Dida pamoja na katibu wake Bi Dekasoni, chama kimepokea taarifa ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo, lakini pia kimetoa shukurani kwa serikali kwa namna inavyotekeleza miradi ya maendeleo. Mimi ni Dominic Bubeshi wa Tuntume Media.
Mimi binafsi na kamati ya siasa tunawashukuru wajumbe wote waliohudhuria mkutano huu wa leo kwa kupokea na kuridhia ajenda zetu ambazo tulikuwa tumewaletea. Moja kati ya ajenda ambayo wameridhia kwa furaha kubwa kabisa ni pamoja na ujenzi wa ofisi ya chama. Ukizingatia Nyalikungu A tunalo eneo ambalo ni la chama liko katika tawi hili la Nyalikungu A. Lakini pili, kuhusiana na ajenda ya kufanya sensa ya wanachama na usajili wa wanachama wapya, juu ya changamoto ya kadi, sisi kama kamati ya siasa tumelichukua na tunalifanyia kazi. Wanachama wetu wote wapya watapata kadi zao za wanachama. CCM oyee! Kati ya zoezi la usajili wa wanachama mpaka leo, kwenye vitabu vyetu vya wanachama ambavyo viko kwa mabalozi wetu tuna wanachama 300. Kwa hivyo tunatumaini zoezi hili litatuletea wanachama wengi zaidi, na sisi wenyewe tumejipa muda kufikia tarehe 1 mwezi wa 4 tuwe tunafunga zoezi la usajili wa wanachama kwa awamu ya kwanza. Kwa hivyo kadri siku zinavyozidi kwenda tunatarajia kupata zaidi ya wanachama 500 ndani ya tawi la Nyalikungu A.
Kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi ndani ya tawi langu, mimi naamini hamasa ipo, lakini nikiwa kama katibu mwenezi, kwa kweli bila shaka ni kuondoe sisi kama chama, naamini kwamba chama chetu kipo imara na hakuna tatizo lolote. Tunaendelea kutoa hamasa kwa wanachama wote, na mimi naamini kwamba mpaka sasa jinsi ambavyo tunaendelea, kwa sababu tulichaguliwa hivi karibuni, basi kuna changamoto za hapa na pale, lakini kama kiongozi inatakiwa upambane ili uweze kukitangaza chama. Lakini naamini kwamba uchaguzi ujao wa 2024 wa serikali za mitaa, chama chetu kipo imara na wala hakuna tatizo lolote. Lakini mimi niamini kwamba kwa kushirikiana na viongozi wangu, mwenyekiti, katibu na jumuiya zote za chama, tutapambana kuhakikisha kwamba uchaguzi tunapata viongozi ambao ni sahihi, na naamini hata wenye viti wetu waliopo sasa watarudi kwa kishindo, kwa sababu chama kinaaminika, kwani mpaka sasa kulingana na miradi ambayo serikali ikiwa chini ya Mama Samia anajitahidi kuleta na miradi ile inatekelezwa. Kwa hiyo naamini kwamba hata wananchi wenyewe wanakiamini Chama cha Mapinduzi.
Chama cha Mapinduzi tawi la Nyalikungu kwa siku ya leo tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka 2023, kikao hiki kimenipa hamasa na kunipa matumaini ya viongozi wetu wa tawi hili kuwa hawakufanya makosa wanachama wa Chama cha Mapinduzi tawi la Nyalikungu kwa uchaguzi wao, kwani kikao cha mkutano mkuu wa tawi kimefana, kimekuwa na wanachama wengi wameitikia kwa sababu ya uongozi bora, kwani nchi hii au taifa hili viongozi wa matawi kupitia mabalozi wa Chama cha Mapinduzi wameleta matumaini na imani katika Chama cha Mapinduzi kwa sababu ya utendaji wao. Niwaombe viongozi wa tawi hili kuanzia mwenyekiti wa tawi, katibu, katibu mwenezi, muendelee kuwa na mshikamano mkubwa na kuhamasisha wanachama wa Chama cha Mapinduzi wawe imara, wajiamini na tumuunge mkono Mheshimiwa Rais ndugu Mama Samia, kwani shina na tawi Ndiyo msingi wa Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi!